Karibu katika matukio ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wiki hii.
Mapema Juni 30, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na viongozi pamoja na wachezaji wa Yanga waliofika Ikulu Zanzibar kwa ajili ya kumkabidhi makombe matano ya michuano mbalimbali waliotoa msimu huu. Rais Dr. Mwinyi ameizawadia Yanga Sport Club shilingi milioni 100 kwa kutambua ushindi wa mafanikio makubwa waliopata katika msimu wa mwaka 2024-2025.
Baadaye siku hiyo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshiriki mahafali ya kwanza ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa serikali itaendelea kuandaa mazingira mazuri na kuimarisha maslahi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili waendelee kutoa huduma kwa ufanisi zaidi.
Mnamo Julai 3, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua mkutano wa elimu ya juu ya teknolojia Afrika QS Africa Forum 2025 uliofanyika katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege. Sambamba na hilo, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa Zanzibar itaendelea kuwa daraja muhimu la kuiunganisha Afrika na ulimwengu katika masuala ya ubunifu, tafiti na uimarishaji endelevu wa elimu ya juu kwa ajili ya maendeleo.
Aidha, siku hiyo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaapisha mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya aliowateua hivi karibuni. Aliowapisha ni pamoja na mkuu wa mkoa Kusini Unguja, mkuu wa wilaya Magharibi A Unguja, mkuu wa wilaya ya Kati Unguja, mkuu wa wilaya Mkoani Pemba, mkuu wa wilaya Mjini Unguja na mkuu wa wilaya Magharibi B Unguja. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa dini wakiongozwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah.
Tarehe 4 Julai 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya sala ya Ijumaa iliyofanyika katika msikiti wa Sunna Kikwajuni, mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, Rais Mwinyi amewataka Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuiombea nchi amani na kudumisha mshikamano hasa katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Na hayo ni matukio ya wiki hii ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.